Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea, iliyoandikwa na mtunzi mzuri tu Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikukumbushe tu kwamba hapa kwenye YouTube channel yetu ya Simulizi Mix tuko episodi ya 7, lakini kwenye application ya SMX app tuko hadi mwisho kabisa, episodi ya mwisho ya 10 ya simulizi hii nzuri ya Nimekosea. Na kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 6 tulipoishia, Mama Kevin alikuwa kule kwa mganga na anaendelea tu kutazama ile TV ya kwa mganga pale kwenye pazia, na mara ya mwisho aliona kwamba kumbe Kevin ndio aliyokuwa amekula kile chakula, na sasa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameshiba kweli kweli. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Hii inaitwa Nimekosea na mimi naitwa Felix. Mama Kevin akaurejesha umakini wake kwenye lile pazia kutazama kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani. Mara baada ya dakika kadhaa mle ndani ya lile pazia alionekana Kevin akiwa anajiinua kutokea pale ambapo alikuwa ameketi. Alisimama na kuelekea dirishani, akalifikia na kisha kusimama akiwa anatazama nje. Mara baada ya kulifunua pazia hilo kidogo, aliacha tabasamu wakati akiwa anaendelea tu kutazama nje kupitia dirisha hilo. Mara akajichomoa dirishani hapo na kuelekea chumbani kwake. Aliporejea hapo alikuwa na simu yake mkononi akiwa anachezea chezea tu. Aliketi kwenye sofa kwa staili ya kulaza mgongo wake kwenye sofa hilo. Alipeleka simu ile katika sikio lake la upande wa kushoto. Aliganda akiwa anasikilizia tu, wakati mkono wake wa kuume ulikuwa ndani ya bukta yake akiwa anazisugua sugua sehemu zake za mbele. Mama, nimeshakumisi sana hapa mwenzio, alizungumza pale kwa pauzi akiwa anaendelea kusugua sugua nyeti zake kwa kutumia mkono wake ndani ya bukta ile. Pale pale ndani ya pazia hilo iliunganishwa picha nyingine ya yule ambaye alikuwa anazungumza na Kevin. Ilikuwa na mara baada ya mzee Bondoki kulielekeza pembe la mnyama kwenye pazia hilo. Na mimi nimeshakumisi sana jamani babangu, vipi umeshaenda chuo? Alikuwa ni mamake na Kevin aliyekuwa anabadilisha mavazi yake mara baada ya kufika kazini kwake. Unafikiria hata nguvu za kwenda chuo na ninazo basi? Yaani hapa naona akili yote imevurugika kabisa na kuwaza wewe tu mpenzi wangu. Hebu acha ujinga wako wewe. Jiandae kwenda chuo sawa? Alizungumza pale mama Kevin akiwa anatundika gauni lake sehemu maalum mara baada ya kuiondoa katika mwili wake. Hamna mama yangu, siwezi kabisa kwenda. Yaani nakupenda sana na vile ulivyo na umbo lenye kupagawisha ndio balaa tupu yani. Alizungumza pale Kevin kwa staili fulani hivi mithili ya mtu aliyekuwa amezidiwa na hisia, na huku alikuwa anaendelea tu kujisugua, ambapo wakati huu bukta yake ilikuwa imetuna mbele hapo. Mama Kevin akaigandua simu yake sikioni mwake na kuyatazamisha macho yake kwenye kioo cha simu ile, wakati mkono wake mwingine alikuwa ameishika nguo yake ya kazi tayari kwa kuuvisha katika mwili wake. Akairejesha simu ile sikioni mwake mara baada ya kugundua mpigaji huyu alikuwa ni mwanae. Japo alikuwa anatumia lugha laini katika kuwasiliana siku zote, lakini hii ya leo ilikuwa ni too much kabisa. Yani kulisifia umbo la mama yake mzazi. Mama Kevin aliamaki kweli kweli. Wa Kevin, wewe hivi umelewa au umekunywa waini umo chumbani au? Hapana, mimi sijalewa kabisa mpenzi. Ni mapenzi tu, hisia zangu zimenizidi. Homa imenichachamalia, wala kwako siwezi kabisa kujizuia. Alizungumza vile Kevin na mama yake kwa staili ya kukatakata na kutolea pumzi puani hivi. Ilikuwa ni kama vile alikuwa anazungumza na mpenzi wake Neema, binti waliokuwa amepishana miezi tu katika kuzaliwa. Mama Kevin alikata simu ile na kubaki ameganda tu akiwa anatafakari kitu, akajikuta akiwa anasonya tu mwenyewe. Kajinga sana akakata kwa kamekunywa ile waini ile. Kwa nini lakini asubuhi yote ikana kunywa pombe aka kataenda chuo kweli aka? Akataka anyanyue simu yake kusudi ampigie mara baada ya kuganda akiwa anajiuliza maswali yote mfululizo, lakini akajikuta akiwa anapotezea tu. Alishusha simu yake chini na kuvaa sare zake za kazi tayari kwa kuendelea na kazi. Ndani ya pazia hilo la pale kwa mganga, Mama Kevin alikuwa anaendelea tu kutazama na huku machozi yakimbubujika. Kipande hicho cha Mama Kevin kuonekana kule ofisini kilipotea na alibaki Kevin tu ambaye alikuwa anahangaika pale sofani tu. Alikuwa anaendelea kuhangaika mpaka alipoamua kujinyanyua, akazipiga hatua na kuelekea chumbani mwake. Aliporejea sebuleni alikuwa ameshatinga mavazi masafi. Alikuwa amevaa fulana nyeupe iliyokuwa na mikono mirefu pamoja na jinsi nyeusi ambayo hii ilikuwa na bana mwili wake kiasi, na huku chini alikuwa amevaa raba nyeupe.
Begani alipitisha mkanda wa kibegi kidogo ambacho hiki kilikuwa kimetulia upande wake wa kushoto. Macho yake pia hayakuacha wazi, yalinogeshwa na miwani iliyokuwa na rangi nyeusi. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia simu yake ambayo hii ilikuwa imechomekwa earphone zake ambazo hizi alikuwa amezivaa kwenye masikio yake pia. Alizipiga hatua za taratibu akiwa anachezea chezea simu hiyo kuelekea mlango. Alikuwa anaandika ujumbe wa mapenzi na kisha kumtumia mama yake. Alipofanikiwa kuutuma tayari alikuwa ameshaufikia mlango. Kabla hata kufungua alikumbuka kwamba hakuwa amechukua funguo za gari. Aligairi na kisha kuanza kulielekea friji, akalifikia na kisha kuzichukua zile funguo hizo ambazo alikuwa amezikuta juu ya friji. Mara baada ya kuishikilia vyema mikononi mwake, aligeuka na kisha kuuendea mlango. Aliufikia na kisha kuufungua na kutoka humo ndani. Akazitoa funguo za mlangoni ambapo zilikuwa zimeunganishwa na funguo za getini, kisha akaufunga kwa nje na kisha akaziendeleza hatua zake kulielekea geti la kutokea humo ndani. Na huku muda wote alikuwa anachungulia chungulia simu yake kama kuna ujumbe wote ulikuwa umerudishwa kama majibu katika simu yake. Hakuna ujumbe wote ambao alikuwa anakutana nao. Aliendelea tu na safari kulielekea geti hilo. Akalifikia na kisha kulifungua lote. Mara baada ya kuhakikisha limefunguka uwazi wa kutosha kupitisha gari, akalielekea pale ambapo gari lilikuwa limepakiwa, gari la mama yake. Akalifikia na kuufungua mlango kwa kuuvuta. Mara baada ya kupenyeza ufunguo kuondoa loki, akazama ndani humo akiwa na ufunguo wake mkononi. Akaufunga mlango na kisha kuuchomeka ufunguo kwenye starter. Kabla hata hajaitekenya starter hiyo, simu yake ambayo alikuwa ameiweka juu ya siti ya ubavu wake wa kushoto kwenye gari ikatoa mwanga kabla ya kutetema mara kadhaa. Akainyakua simu ile upesi na kuigandisha karibu na macho yake. Ulikuwa na ujumbe mfupi wa maandishi uliokuwa umeingia kwenye simu ile. Akaufungua ujumbe ule, akajikuta akiwa anachukia mara baada ya kukutana na jina la mtumaji wa ujumbe ule mfupi uliokuwa na neno hello. Lilikuwa limeseviwa Nei. Ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anafikiria yeye. Hapo awali alikuwa anafikiria kwamba huenda aliyekuwa anatuma ujumbe ule alikuwa ni mama yake na alikuwa amembadilisha jina na kumsave my heart, lakini kukutana na Nei kwa maana ya kwamba ni Neema ambaye ni mpenzi wake, alikuwa amechukia mno Kevin. Akaitupia simu ile juu ya siti ile ya kushoto kwake na kukielekeza kichwa chake mbele tu. Aliwasha gari na kuingiza gia ya reverse. Alikanyaga mafuta na kuanza kuicontrol gari ile ambayo ilikuwa inarudi nyuma muda ule. Akairudisha kinyume nyuma hivyo hadi ilipofika nje kabisa. Akaiweka gari sawa na kisha akashuka pamoja na ile simu yake. Akaliendea geti na kisha kulifunga na kisha akaliloki kabisa kwa ufunguo. Kabla ya kurejea tena kwenye ile gari, akaamua kumpigia simu mama yake mara baada ya kuona kwamba alikuwa hajibu ujumbe wake. Simu iliita sana mpaka ilipokaribia kukata ndipo ilipokelewa. Hivyo wewe Kevin ndio mtu wa kuniandikia kweli ujumbe kama huu mimi? Sauti ile iliyotoka kwa jaziba ikapenya ndani ya masikio ya Kevin. Sio mimi mama, ni hisia zangu tu. Naomba nielewe kwamba nakupenda mwenzio. Nateseka sana juu yako kipenzi. He. Lakini Kevin, umepatwa na kitu gani mwanangu wewe? Hakuna chochote ambacho kimenipata mama. Ni hisia tu ambazo kwa muda mrefu sana nilikuwa nazificha kwako. Ukimya ulipita kwenye simu hiyo na huko mama Kevin alikuwa amekosa kabisa azungumzie kitu gani. Mara baada ya Kevin kuona kimya pasi na mama yake kuzungumza, ndipo sasa alipoamua azungumze mwenyewe. Okay, basi wala usijali mama. Siku bado haijaisha na uzuri ni kwamba muumba wetu aliweka masaa mengi ambayo ni 24 kwa ajili ya ishu kama hizi. Na kupatia muda uweze kufikiria zaidi. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako kusudi uelewe ni namna gani ambavyo mimi nakupenda Irene. What? Jesus. Kevin, unaniita kabisa jina langu mimi? Umeniitaje we Kevin? Yesu wangu. Mam, mara purukushani za simu ile kukatwa zikapenya katika masikio yake Kevin. Wakati ule ule simu ile katika pia. Kevin akaachia tabasamu na huku alikuwa anazishusha pumzi kwa nguvu kwelikweli. Angalau sasa huu mzigo wa muda mrefu leo nimeutua. Lazima ni force leo nile mzigo kabisa. Siwezi kumwacha mtoto mzuri kama yule alafu mimi niendelee kuumia tu. Alijisemea vile Kevin akiwa mwingi wa bashasha kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa upande wa kulia wa gari hiyo. Aliufungua na kuzama ndani kisha aliufunga, akawasha gari hilo na kisha kuondoka zake. Mara baada ya mwendo wa dakika kadhaa alikuwa tayari ameshafika chuoni ambako alikuwa anasoma Kevin. Kwa siku hiyo darasani hakuwa akielewa kabisa. Muda wote mawazo yake yote yalikuwa kwa mama yake ambaye huyu alikuwa ametokea kumtaka ghafla tu kimapenzi. Mara zote kabla ya kuanza masomo alikuwa ni lazima kumtafuta mpenzi wake Neema, na hata mara baada ya kuchelewa na kumkuta darasani, basi huwa inakuwa ni lazima mchokoze chokoze kwa kumrushia vikaratasi vyenye vijineno vya mahaba.
Lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa. Neema kila muda alikuwa anageuza shingo yake kutazama nyuma alipoketi mpenzi wake Kevin, lakini yeye alikuwa busy tu na simu yake muda wote. Neema akajikuta akiwa anaumia mno, naye akajikuta somo la siku ile lilikuwa linampita kushoto kabisa. Hakusubiri kumaliza vipindi vyote. Mara baada ya kumaliza tu kipindi hicho ambacho chenyewe alikuwa amekikutia katikati, akaamua aondoke zake. Hata Neema alipomuuliza aliambiwa kwamba alikuwa ameshaondoka tayari. Ameondoka na Princess ama? Aliuliza vile Neema, na kwa hasira za wivu zilikuwa zinatembea katika hisia zake. Na wewe acha mawivu yako bwana yasiyokuwa na msingi wowote. Princess si yule pale yule. Hapo kidogo roho yake ilitulia Neema mara baada ya kumwona Princess yupo katika maeneo ya chuoni pale. Ndipo akazipiga hatua mdogo mdogo kujitoa mahali pale akiwa anajitenga na marafiki zake. Alifika mahali ambapo alikuwa peke yake na kuanza kumtafuta kipenzi cha roho yake Kevin. Kwa bahati mbaya simu iliita mpaka ilikata bila kupokelewa. Alijaribu tena kumpigia Kevin lakini simu yake bado iliita bila kupokelewa. Sio kwamba simu hizo zilikuwa hazionekani, hapana. Kevin alikuwa anaona sana kwamba Neema alikuwa anampigia simu, lakini alikuwa anazimute tu mara baada ya kugundua kwamba mpigaji sio mama yake bali alikuwa ni Neema. Aliendelea tu na zoezi hilo hadi pale alipoamua kukata kabisa na kuzima simu ile. Neema akajikuta akiwa anatokwa na machozi. Alikuwa analia peke yake bila kumfariji hadi baadaye alipoamua kujipoza mwenyewe kwa kujifariji na kujua kwamba huenda kuna mahali Kevin yupo ambapo alikuwa hahitaji kabisa kupokea simu ya mtu yoyote ule. Akaamua kuyafuta machozi na kuzipiga hatua kujirejesha darasani tena. Dakika chache baadaye Kevin alikuwa anatafuta parking katika eneo la hospitali ya rufaa ya Maweni, hospitali ambayo mama yake, mama Kevin, alikuwa anafanyia kazi. Alifanikiwa kupata eneo na kisha kuliegesha gari hilo, akazima injini na kisha kuchomoa ufunguo kwenye starter. Alivuta handbrake na kisha kukiegemeza kichwa chake kwenye siti ambayo alikuwa amekalia. Alichukua simu yake ambayo alikuwa ameizima na kisha kuiwasha. Alibaki tu akiwa anatazamisha macho yake upande wa geti la kuingilia pale hospitali, na wakati ule alikuwa anasubiri simu iwake vizuri. Mara baada ya simu ile kukaa sawa, jumbe kibao zilianza kumiminika kuingia kwenye simu yake. Akazitazama na kisha kugundua kwamba hakuna hata moja ambayo ilikuwa inatoka kwa mtu ambaye alikuwa amemsave my heart. Akaamua kuzipotezea zote. Jumbe hizo zilikuwa zinatoka kwa Neema. Alichoamua muda ule ilikuwa ni kutafuta namba ya my heart na kisha kuipiga. Alitegesha sikioni mwake simu hiyo kuisikilizia tu. Alitabasamu mara baada ya kusikia ikiwa inaita simu ile. Ilipokelewa. Hello, mambo mtoto wangu mzuri, vipi? Yes mamito, uko poa? Alizungumza pale Kevin na huku alikuwa anatoa sauti ambayo alikuwa ameitengeneza kimahaba hivi. Ya mimi niko poa kabisa, vipi umeenda chuo kweli leo wewe? Yes mama, nimeenda na sasa niko hapa nje na kusubiria. Nje wapi sasa? Hapa hospitali kwako mama. Jesus. Hivi Kevin mwanangu umepatwa na kitu gani wewe? Hamna kitu mama, nimeona utapata tabu sana kwa sababu leo usafiri uliniachia mimi. Kwa hivyo nije kabisa nikufuate, ama nimefanya makosa mama kukupitia? Hapana mwanangu, sio kosa, lakini huu muda ulitakiwa uwe darasani unajua. Wewe ni zaidi ya darasa kwangu mama. Kwani hilo haulijui siku zote? Najua, lakini Kevin wangu Kevin alizungumza vile kwa hisia kumkatisha mama yake mara baada ya kusikia neno Kevin wangu kutoka katika kinywa cha mama yake mzazi. Una nini lakini Kevin? Nakupenda. Na mimi nakupenda pia mwanangu, haya naenda darasani sasa. Mbona unielewe, mimi niko hapa na kusubiri wewe. He. Aya, umeshakula tayari? Kula kwangu si kitu cha msingi kama uwepo wako kwangu. Hapa tu unavyozungumza na wewe basi najisikia burudani kabisa. We Kevin, we haya mambo yameanza lini mwanangu? Mwanangu umerogwa ama? Kama kukupenda wewe ni kurogwa, basi huyu aliyeniroga namshukuru sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani unapaswa upendwe na upewe kila kitu katika hii dunia bila kunisahau mimi. You are such an amazing woman. We sasa ndio definition ya mwanamke. Hao wengine naona kwamba waliumba kwa ajili ya kukamilisha jinsia ya kike tu. Kevin alikuwa anazungumza vile, lakini bila kujua kwamba muda mrefu simu hiyo ilikuwa imeshakatwa. Mama Kevin alikata simu ile na huku alikuwa anatafuta kitu kusudi aketi kutokea pale ambapo alikuwa amesimama wakati akijiandaa kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha mchana. Aliinamisha tu kichwa chake chini na kuanza kulia kwa hisia kweli kweli. Alilia akiliona hilo linalotokea ilikuwa ni uchuro. Yaani mtoto aliyemleta mwenyewe duniani leo hii ndio anamsumbua kiasi hicho. Amtake kimapenzi mtoto wake mwenyewe aliyemzaa? Ama kweli dunia itakuwa imeisha. Katu hakujua kabisa kwamba hilo lilikuwa ni zao la mbegu aliyokuwa ameipanda mwenyewe.
Hakujua kabisa mama Kevin kwamba hiyo ilikuwa ni sihiri ya mahaba ambayo alikuwa ameitengeneza mwenyewe. Sihiri hiyo aliyoifanya ili kulitengeneza huba kwa mumewe, lakini itoshe kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakupenda kabisa ushirikina na anamchukia sana mshirikina. Ndipo hapo alipoamua kumuumbua mwenyewe, maana ile dawa ambayo alikuwa amepanga kumwekea mumewe ale kwenye chakula, hakuwa amekula mumewe, alikuwa amekula mtoto wake mwenyewe Kevin. Mara simu yake ambayo alikuwa ameishikilia mkononi mwake alianza kuita. Alipoitazama mpigaji alikuwa ni nani kutokea pale chini ambapo alikuwa amejinamia akilia muda wote, aligundua kwamba alikuwa ni Kevin. Akaiacha ikiita bila kuipokea hadi ilikata yenyewe. Ndipo ujumbe mpya ukazama sekunde chache tu mara baada ya kukata simu ile. Mama Kevin alipofungua ujumbe ule, alikutana na ujumbe uliokuwa unasomeka: nakusubiri nje, ukijisikia kuondoka utaniona hapa hapa. Ulisomeka vile ujumbe kutoka kwa Kevin. Akajinyanyua upesi na kusimama, akayafuta machozi yake kwa nguvu mithili ya mtu aliyekuwa na hasira. Alianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuifuata korido ndefu ya kuelekea nje ya jengo hilo la hospitali. Mara baada ya mwendo ule, hatimaye alifanikiwa kufika getini na kusimama kwa mlinzi. Mugabo, aliita vile. Na madam. Mugabo aliyekuwa kwenye lindo getini hapo aliitika vile, na alikuwa anatafuna chakula kinywani mwake kutokea kwenye sahani ambayo alikuwa ameishikilia mwenyewe kwenye mikono yake. Beti, umenionea kijana wangu hapa. Nani yule chali? Alizungumza vile Mugabo, na huku alikuwa anakiweka chakula chake juu ya kiti sambamba na kunyanyuka. Ndiyo Kevin, umemwona hapa? Mlinzi akazipiga hatua na kujisogeza karibu na pale ambapo alikuwa amesimama mama Kevin. Yule pale amepaki pale, unamwona yule? Alizungumza vile Mugabo, na huku alikuwa anaonyesha kwa mkono wake kwa nje. Yaani kweli huyo? Alizungumza vile mama Kevin, na huku alikuwa anazipiga hatua kulielekea gari hilo. Zilikuwa ni hatua za haraka haraka, hatimaye akalifikia gari hilo. Kevin ambaye alikuwa ameiweka miguu yake juu ya usukani na huku mgongo wake akiwa ameulaza nyuma kwenye kiti ambacho alikuwa amekisogeza kwa nyuma akiwa anachezea simu yake, aliacha tabasamu mara baada ya kumuona mama yake akiwa anagonga gonga kioo cha upande ule ambao alikuwepo yeye. Akajinyanyua na kisha kuketi vyema kabla ya kuamua kufungua mlango. Aliacha tabasamu akiwa anamtazama mama yake ambaye alikunja uso kwa hasira kweli kweli. Aliwahi kumwachia busu shavuni kabla ya kujigundua, na kisha alimtupia swali hilo na huku alikuwa anaendelea kumkodolea macho akiwa anamtazama usoni. Vipi mpenzi, ndo umekuja tuondoke? Hivyo we Kevin una nini lakini wewe? Mama Kevin alizungumza vile na uso wake ulikuwa umejaa jaziba kweli kweli. Kwa nini tena mama? Huu muda ulitakiwa kuwa wapi wewe? Niwe hapa na wewe mama. Hebu Kevin nenda nyumbani bwana. Nenda nyumbani Kevin, nakwambia. Kwa nini mama, wakati mimi nimekufuata wewe hapa? Utaondokaje hapa kazini kwako wakati asubuhi haukuja na gari? Gari yako ninayo mimi hapa. Kwani asubuhi nilifikaje hapa? Hata mimi nimeshangaa ulifikaje asubuhi. Tafadhali Kevin mwanangu, naomba uende nyumbani. No, naomba uende chuo. Mimi nitakuja kuchukuliwa na gari ya baba yako. Kevin alibaki tu kimya akiwa anamtazama mama yake. Unataka niondoke sio? Unanifukuza eh? Sio hivyo mwanangu, sio kama nakufukuza. Lakini elimu jua kwamba ndio uti wa mgongo mwanangu. Hebu fikiria utaishi vipi bila sisi wazazi wako wakati tukiwa tumeshakufa bila wewe kukuachia elimu. Utaishi maisha mabaya sana mwanangu, hajawahi kutokea. Hata hizo mali za baba yako pia utashindwa kabisa hata kuziendesha kama hauna elimu. Basi naomba nikisi ndio naondoka. Mama Kevin aliganda tu akiwa anamtazama mwanae, akaamua kumchumu. Naye anaenda. Kevin aliacha tabasamu kabla ya kujirudisha kwenye gari na kufunga mlango. Aliwasha gari na kisha kuiondosha gari hiyo mahali hapo mpaka naondoka katika eneo hilo. Bado mama Kevin alibaki tu akiwa analitazama gari hilo. Mungu wangu, umemfanya kitu gani mwanangu jamani? Mama Kevin alikuwa anajiongelesha mwenyewe na huko machozi alikuwa anamtiririka wakati akiwa anatazama gari hilo ambalo lilikuwa linapotelea kwenye upeo wa macho yake. Akakinyanyua kiganja cha mkono wake wa kuume na kisha kukitua kwenye macho yake. Aliyafuta machozi yake ambayo muda wote alikuwa anatoka tu. Akajikuta akiwa anajisonya mwenyewe na huku alikuwa anaamua kuzipiga hatua kurejea hospitalini. Mama Kevin yule ambaye alikuwa akiyashuhudia hayo yote ndani ya pazia kule kwa mganga muda huo, machozi pia ndiyo yalikuwa yanaupendezesha uso wake muda wote. Akajikuta akiwa anajuta kile ambacho aliamua kukifanya ili kwa lengo la kumdhibiti mumewe. Akajilaza tu na kuendelea kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya pazia lile kwa muda ule. Ilikuwa likimuonyesha mama Kevin pamoja na mumewe akiwa ndani ya gari mida ya usiku. Mke wangu, mbona hivyo, vipi unauma? Mr. Medadi akamwachia swali hilo mkewe mara baada ya kumwona pale alipokuwa amekaa upande wa kushoto mwa siti yake.
akiwa ameshikilia tama tu na huku furaha ikiwa imemtenga kweli kweli. Mama Kevin aliisha kusonya tu mwenyewe na huku alikuwa anauondoa mkono wake shavuni. Bado Mr. Medadi alikuwa anasubiria jibu wakati akiwa anazidi kumtazama na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari hilo ambamo walikuwemo ndani yake. Mama Kevin aligeuza uso wake kwa mumewe na huku alikuwa anatoa mkono wake wa kuume juu ya mkono wa mumewe ambao huu ulikuwa pajani mwake. Mume wangu, aliita vile Mama Kevin. Na kusikiliza mke wangu. Mama Kevin alishusha pumzi ndefu kwa nguvu na kisha kuzungumza. Ulikionaje kile chakula ambacho nilikuwekea asubuhi? Aliuliza vile Mama Kevin na huku alikuwa anauangalizia uso wake chini. Mr. Medadi aliacha tabasamu kabla ya kuzungumza. Ni kitamu sana mke wangu. Kwani wewe unakoseaga basi katika swala zima la mapishi? Mama Kevin aligeuza uso wake kwa nguvu na kisha kumtazama mumewe. Ulikula kile chakula? Kwa nini nisile jamani, wakati mke wangu ametumia nguvu zake zote na muda wake mwingi kunipikia mimi alafu niache kula? Mama Kevin aliuangalizia uso wake mbele na huku alikuwa anazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kukilaza kichwa chake kwenye siti ambayo alikuwa amekalia. Aliilalia tu siti ile na huku alikuwa anatoa pumzi taratibu taratibu kuonyesha kwamba kuna kitu fulani kilikuwa kimetoa katika moyo wake. Mr. Medadi aliachia tabasamu mara baada ya kumwona mke wake alikuwa hana tena la kumhoji na ya kutaka kuongeza neno lolote, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kinachofuata ilikuwa ni kuzuiliwa kuhusu aina ya chakula hicho. Aliongeza mwendo kuendelea kusaga lami kutafuta uelekeo wa nyumbani kwao. Pale pale Mama Kevin usingizi ulimchukua. Alikuwa ameegemeza tu kisogo chake kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Nje ya lile pazia yaliyokuwa yanaendelea hayo yote kule kwa mganga. Mganga Bondoki aliacha kicheko. Cheko lilikuwa limepoteza umakini wa Mama Kevin kwa kupata mshtuko wa ghafla. Alipepesa macho yake kutokea kule kwenye pazia na kisha kumtazama mganga huyo. Walikuunganisha macho yao. Unajua ni kwa nini mume wako alikuongopea kwamba alikula kile chakula wakati ni kweli kabisa hakula? Mama Kevin alitikisa kichwa kukataa kwamba alikuwa hajui, na huku alikuwa anamtazama mganga Bondoki mara baada ya kuulizwa swali hilo. Bondoki aliacha tabasamu, akajisawazisha vyema kwa kujiweka vizuri hapa ambapo alikuwa ameketi kabla ya kuanza kuzungumza. Unafikiri angesema kwamba chakula ambacho umemwandalia wewe mkewe hajala, ungejisikiaje? Tuweke tu kawaida, achana na mambo ya siri ambayo umemwekea kwenye chakula kile. Ungejisikiaje angesema kwamba hajala chakula? Ningeona kama amekidharau, lakini hili la kutoniambia ukweli mpaka naligundua leo hii mwenyewe ndio kosa kubwa ambalo amewahi kunifanyia. Alizungumza vile Mama Kevin na huku alikuwa anazivuta kamasi za kilio. Mganga aliachia tabasamu na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko tu. Akaunyanyua uso wake na kisha kuelekezea kwenye lile pazia. Haya sasa, tazama namna alivyokuja kukosea zaidi. Yaani hilo la kijana wako kula chakula ambacho alikiwekea sihiri lingekuwa ni kosa ambalo lingeweza hata kuzungumzika. Lakini sasa ukaja kufanya kosa jingine ambalo limekupelekea kukizalisha hiki kinachokusumbua sasa hivi. Alizungumza vile mganga na huku alikuwa anaonyesha kwa mkono wake kule kwenye lile pazia. Mama Kevin aligeuza uso wake kule kwenye lile pazia na kuyagandisha macho yake kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Safari hii ndani ya lile pazia alikuwa anaonekana Mama Kevin pamoja na mumewe Mr. Medadi wakiwasili pale nyumbani. Alishusha pumzi vile Mama Kevin na huku alikuwa anaufunga mlango mara baada ya mumewe kutangulia kwa mbele. Haujambo Kevin? Mr. Medadi aliyefika sebuleni akamwachia salamu hiyo Kevin ambaye huyu alikuwa ameketi kwenye sofa pale sebuleni akiwa anatazama kitu kwenye laptop yake ambayo hii alikuwa ameipakata kwenye mapaja yake. Sijambo tu mzee, shikamoo. Marhaba, pole bwana kwa kubaki peke yako nyumbani. Na asante baba, alizungumza vile Kevin na huku alikuwa anatabasamu. Pale pale Mama Kevin alimfikia mumewe na kisha kumkumbatia kwa nyuma. Hujambo mwanangu Kevin, alizungumza vile Mama Kevin na huku alikuwa amekilaza kichwa chake kwenye mgongo wa mumewe. Akaitoa salamu hiyo na kumwelekezea Kevin. Sijambo mama, aliitikia vile Kevin na huku lile tabasamu lake la awali akiwa analiondosha usoni mwake. Akainamisha uso wake kwenye ile laptop yake tu. Umekula lakini Kevin? Mr. Medadi akamtupia swali hilo Kevin. Ndiyo baba, Kevin alijibu vile kimkato tu na huku alikuwa anaendelea na shughuli zake kwenye laptop. Sawa basi, sisi tuko ndani tunaenda kupumzika. Waliondoka kuelekea chumbani kwao na huko mikono yao walikuwa wameipitisha kwenye viuno vyao. Kevin akajikuta akiwa anasonya tu na huku alikuwa anapiga piga kwenye sofa ambalo alikuwa amekalia kwa kutumia kiganja cha mkono wake wa kuume. Alifunika laptop mara baada ya kuizima, Akaichomoa chaja yake na kisha kuibeba na kisha akazianza hatua kuelekea chumbani kwake, na huku alikuwa amechukia kweli kweli. Wakati akiwa anaenda chumbani kwake, kuna akili ikamwamuru kwamba asimame. Alisimama Kevin, akagairisha kwenda chumbani kwake na kuanza kuzipiga hatua kukielekea chumba cha wazazi wake. Aliufikia mlango wa chumba hicho na kisha kusimama. Mara akazisikia sauti za vicheko vya mama yake vikipenya kutokea chumbani humo. Aliisha kuguna tu kwa hasira za wivu, na huku alikuwa anatupatupa mikono yake sambamba na kukindakinda miguu yake sakafuni. Aliganisha tena masikio yake kusikilizia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo wazo la kugonga mlango wa chumba hicho likamjia. Alinyanyua mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa ni mtupu, akaukunja vidole vyake vya mkono huo kwa staili ya konzi na kuanza kuvigongesha mlangoni hapo kwa kutumia sehemu ya nyuma ya vidole hivyo. Alitulia mara baada ya kugonga. Mle ndani napo ukimya ulitawala. Vile vicheko vilikata pia. Akarudia tena kugonga. Nakuja. Kevin akajikuta akiwa anafurahia kwa kurukaruka mara baada ya kusikia sauti hiyo ya mama yake akijibu kutokea ndani humo. Akabaki tu amesimama kusubiri ujio wa mama yake mlangoni hapo. Mara mlango ulifunguliwa na Kevin alipotazamisha uso wake mlangoni pale, aligonga na macho kwa macho na mama yake. Kevin, mwanangu, vipi, kuna shida baba? Aliuliza vile mama Kevin, na huku alikuwa anajitoa nje ya chumba hicho kutokea pale mlangoni na kisha aliufunga kabisa na mlango. Alisimama pembeni ya Kevin na huku alikuwa amevalia kanga moja tu nyepesi kwenye mwili wake. Bila shaka alikuwa amejiandaa kwa maandalizi ya kumwagia maji mwili wake. Mama, nilikuwa nakuomba mara moja chumbani kwangu kule. Kuna shida yoyote mwanangu? Aliuliza vile mama Kevin huku akiwa anamkodolea macho kwa mshangao mwanae. Nawe twende tu mama, alizungumza vile Kevin, na huku alikuwa anaukamatia mkono wa mama yake kwa mkono wake wa kuume. Ilikuwa ni mara baada ya kuihamishia ile laptop yake kwenye mkono wake wa kushoto. Basi mama Kevin hakuwa na haja ya kukataa, alikubali kufuatana na kijana wake kuelekea chumbani huko, na huku bado lengo la mwanae kumuita chumbani humo alikuwa bado hajalifahamu. Wakazipiga hatua na huku bado Kevin alikuwa ameushikilia tu mkono wa mama yake, na hatimaye safari yao ilikomea ndani ya chumba cha Kevin mara baada ya Kevin mwenyewe kufungua mlango. Walipozama ndani humo, Kevin akawachilia mkono wa mama yake na kisha akaielekezea meza ndogo iliyopo chumbani humo na kuiweka laptop ile juu ya meza. Mama yake alibaki tu amesimama akiwa anamtazama kwa mshangao mwanae. Mara baada ya Kevin kuhakikisha laptop ile imeshakaa mahali sahihi, alitembea kwa mwendo wa haraka haraka kuelekea kule ambako alikuwa amemwacha mama yake. Alimpita na kuelekea mlango. Mama yake aligeuka kumtazama tu. Kevin mara baada ya kufikia mlango ule akaoroki kwa ufunguo ambao ulikuwa kwenye kitasa cha mlango ule. Wewe Kevin, unataka kufanya kitu gani mwanangu? Mama Kevin aliuliza vile kwa hamaki na huku alikuwa na wahi mlangoni pale. Kevin alipanua mikono yake na kumzuia mama yake asifike pale mlangoni. Mama Kevin alipojaribu kulazimisha, ndipo Kevin alipomwahi kwa nguvu na kisha kumkumbatia katika mwili wake. Alimkumbatia na huku alikuwa anamzuia mikono yake isifanye chochote. Mama Kevin kipindi akiwa anahangaika kujiondoa katika mwili wa mtoto wake mwenyewe ambaye aliingia leba kwa msaada wa madaktari kufanikiwa kumleta duniani, akalazimisha midomo yao ikutane. Kevin una kabla hata mama Kevin hajamalizia kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia kuzungumza katika harakati hizo za kujitoa mikononi mwa mtoto wake huyo, akashtukia tayari kinywa chake kimeshazama katika kinywa cha mwanaye. Alianza kunyonywa mate lita kadhaa. Mama Kevin alifanikiwa kumsukuma Kevin aliyepepesuka, lakini hakuanguka. Mama Kevin mara baada ya kumsukuma hivyo mwanaye, alianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea mlango, na huku alikuwa anasauzisha kanga yake vizuri katika mwili wake. Lakini kabla hata hajaiweka sawa kanga hiyo, tayari alikuwa ameshadakwa na Kevin na kuvutwa kwa nyuma. Kevin alifanikiwa kuiondoa kanga hiyo katika mwili wa mama yake. Ni kufuli peke yake ndiyo nguo iliyobakia katika mwili wa mama huyo. Mama Kevin akajiziba matiti yake kwa kutumia mikono yake, na huku alikuwa anabana miguu yake mara baada ya kubaki hivyo mbele ya mtoto wake aliyekuwa amemzaa mwenyewe. We Kevin, mshenzi sana, umepata na kitu gani mwanangu wewe? Hujui kuona tu mapaji ya mama yako ni laana kubwa sana mwanangu. Unataka ufanye kitu gani? Mama alizungumza vile kwa sauti ya staha ili isije kupenya ikafika kwa mumewe. Kevin wala hakuzungumza, akaitupa ile kanga chini, na huku naye pia alikuwa anaziondoa zile nguo zilizopo katika mwili wake. We Kevin mwanangu, nataka ufanye kitu gani wewe? Nitamuita babako wewe. Mama alikuwa anaendelea tu kuzungumza kwa mtindo ule ule, na uso wake ulikuwa unaonyesha kwamba alikuwa amekasirishwa na kitendo kile kilichokuwa kinaendelea kufanywa na kijana wake. Kevin alifanikiwa kuziondoa nguo zake katika mwili wake na kisha akazitupa chini alipokuwa ameitupa ile kanga ya mama yake na kuanza kumfuata mama yake ambaye alikuwa mbele yake tu.
Kevin alikuwa ni mtupu kabisa na huku bakora yake ikinesanesa kama kiremba cha bibi kizee. Ghafla kuna sauti ilianza kusikika. Mama Kevin? We Mama Kevin? Sauti ile ya Mr. Medadi ilisikika vile ikiita kutokea nje na huku mhitaji alikuwa katika mwendo. Mara Kevin alitaharuki na huku asijue kabisa ni kitu gani cha kujitetea yeye bila kumharibia. Mama Kevin alitaharuki kweli kweli na huku asijue kabisa atajitetea vipi bila kumharibia kijana wake kwa mumewe. Kevin mara baada ya kuisikia sauti ile ya baba yake, akaziwahi nguo zake upesi na kukimbia nazo kitandani. Akajitupia kitandani hapo pamoja na nguo hizo ambazo alikuwa ameshikilia mikononi mwake na kisha akajifunika shuka gubigubi. Mganga Bondoki kule nje ya pazia aligeuza shingo yake kumtazama Mama Kevin na huku alikuwa anashika mwenyewe. Mama Kevin alikuwa ameuinamisha tu uso wake chini na huku alikuwa amefunika kwa mikono yake akiona aibu kuendelea kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea mle kwenye pazia. Mbona hautazami tena vipi? Mganga Bondoki alimtupia swali hilo Mama Kevin. Mama Kevin hakujibu kitu zaidi ya kuzivuta kamasi na huku alikuwa analia tu. Na kuuliza, wewe mbona umebaki kimya? Bondoki aliuliza vile kwa sauti ya ukali kidogo. Mama Kevin aliunyanyua uso wake ulikuwa umelowana kwa machozi pamoja na kamasi muda wote. Mganga, mimi siwezi. Siwezi kabisa, najisikia fedheha sana mganga. Inabidi utazame kusudi utambue ni wapi ambapo ulikosea. Mama Kevin alibaki tu akiwa anatikisa kichwa na huku alikuwa anaibana mikono yake kwa ndani, machozi yakimwagika. Mganga Bondoki akajinyanyua kutoka pale ambapo alikuwa ameketi na kusimama. Kama ndio hivyo basi hakuna haja ya kukupatia tiba. Mimi naona kwamba urudishwe tu kule ambako umetolewa. Mama Kevin aliacha kulia na huku alikuwa ananyanyua uso wake na kumtazama Bondoki ambaye alikuwa amesimama. Mganga, sio, hakuna cha sio hivyo. Napoteza tu muda wangu, kumbe mtu mwenye hanisikilizi. Si bora niende kulisha misukule yangu tu huko mara 100 itanishukuru. Basi mganga, naomba nisamehe. Naomba unisamehe mimi. Alizungumza vile Mama Kevin huku akiwa anajiinua na kusimama akiwa na uso uliokuwa unaonyesha huzuni kweli kweli. Kaa chini. Imetosha sasa, nimekuelewa. Mama Kevin alikaa chini. Mganga alibaki tu akiwa ameganda akiwa anamtazama Mama Kevin kwa muda kidogo kabla ya kuamua kuketi chini naye. Naye tuendelee na movie yako sasa, alizungumza vile mganga Bondoki kiutani na huku alikuwa na tabasamu. Mama Kevin alielekezea uso wake kule kwenye ile pazia. Cha ajabu ni kwamba pale pale ambapo alikuwa ameacha ndipo palikuwa panaendelea pale pale. Ni kwamba palikuwa panamsubiri yeye atazame ndipo paendelee, ama mganga alikuwa amegandisha, hata sijui kwa kweli. Maana mganga huyu hakushughulika kabisa na chochote kwenye lile pazia. Mama Kevin akauendeleza umakini wa awali kutazama kwenye lile pazia. Mle kwenye pazia mambo yalikuwa yanaendelea tu kuonekana. Mama Kevin naye mara baada ya kumwona mwanaye amefanya maamuzi hayo, ndipo akaiendea ile kanga na kisha kuipachika haraka katika mwili wake. Aligeukia mlango na kisha kufungua. Ile tu anatoka ndani humo mume wake huyu hapa. Waligongana macho kwa macho na mumewe. Akaliachia tabasamu la uongo na huku alikuwa anamtazama mumewe kabla ya kuwahi kudondoshia chini uso wake. Vipi? Mr. Medad aliuliza vile na huku alikuwa anaweka uso wake kwa mshangao. Mtoto ana homa mume wangu. Nani, Kevin? Ndio mume wangu. Tangu saa ngapi? Amesema kwamba imemwanza ghafla ghafla tu. Aisee, alizungumza pale Mr. Medad na huku alikuwa anafungua mlango ule na kisha kuzama ndani. Mama Kevin alibaki pale mlangoni kwanza akiwa anashusha pumzi kwa nguvu na huku alikuwa anautoa mkono wake kifuani mwake tu na kisha naye kazama mle mle ndani. Kevin my boy, vipi, shida nini baba? Mr. Medad aliuliza vile akiwa ameketi pembeni ya Kevin na huku alikuwa anampima joto kwa kutumia sehemu ya nyuma ya kiganja cha mkono wake wa kuume. Kevin ambaye alikuwa ameadaka mazungumzo yote mlangoni pale wazazi wake walipokuwa wanazungumza, akaupokea ugonjwa ule ambao mama yake alikuwa amempatia. Ni kichwa tu kinaniuma baba. Oh, pole sana. Tangu saa ngapi? Aliuliza vile baba yake na huku alikuwa anaendelea kumpima pima joto hivi. Ni jioni hii hii tu baba. Umewasiliana na daktari wako? Hapana mama, amenipatia paracetamol na maji ya kutosha. Kwa nini umeanza dawa bila kumuona daktari? Eti mke wangu, kwa nini umempatia mtoto dawa bila vipimo? Aliuliza vile Mr. Medad na huku alikuwa anamgeuzia uso mke wake. Hapana mume wangu, ni kichwa tu cha kawaida tu hicho. Nimetazama viashiria vyote vya homa hana, na ndipo nikaamua kumpatia tu hizo paracetamol. Kuweni makini jamani na afya. Afya sio kitu cha mchezo mchezo, mnajua. Sawa dadi. Okay, sawa basi, utaweza kulala mwenyewe ama nimwambie mama yako alale huku? Mama eh?
Sawa tu nilale naye. Hapana, mume wangu atalala tu mwenyewe. Unamwendekeza mtoto huyo? Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuondoka ndani ya chumba hicho. Hebu Mama Kevin njoo kwanza. Mama Kevin hakutaka kabisa hata kumsikiliza mumewe. Huyu aliondoka zake na kufuata mlango kwa kubamiza kwa nguvu tu. Baba, achana naye. Nitalala tu mwenyewe. Nikizidiwa basi nitawapigia simu. Sawa basi, simu yako ukae nayo karibu. Ipo wapi kwanza simu yako? Ile pale. Mr. Medad akajinyanyua kitandani hapo na kisha kuitafuta simu ile. Mara baada ya kutazama alipogundua kwamba iko hewani akaiweka kitandani hapo karibu kabisa na pale ambapo Kevin alikuwa amelala. Umeshakula lakini? Ndio baba. Umeshiba? Ndio. Basi sawa, ukizidiwa basi tutaarifu tu, salio si unalo? Ndio baba. Basi sawa maisoni, mimi naenda chumbani kwangu. Alizungumza vile Mr. Medad na huku alikuwa anambusu kwenye paji la uso mwanae Kevin, na kisha huyo aliondoka zake. Kevin akaziachia pumzi ndefu mithili ya mtu aliyekuwa anashusha mzigo mzito mara baada ya babake kuondoka. Aliachia tabasamu na kisha akajilaza chali akiwa anatazama juu ya ceiling board ambayo hii ilikuwa imepambwa kwa maua na nakshi nakshi zilizokuwa za kuvutia kweli kweli. Mama Kevin kule chumbani hata muda wa kulala ulipofika hakupata kabisa usingizi mama wa watu. Mawazo yake yote yalikuwa ni kwenye kitendo ambacho alikuwa amefanyiwa na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Hakuamini kabisa kama kitendo kile kingeweza kufanywa na mtoto wa kumzaa yeye mwenyewe. Akajikuta akiwa anajisonya sonya tu na huku alikuwa anabadili staili za kulala. Basi mwendo huo ulikuwa ni vile vile kubadilisha staili tu za kulala, na huku alikuwa anajisonya mwenyewe mpaka pale usingizi ulipomchukua. Alilala kama ambavyo ilikuwepo kwa mumewe pia. Mke wangu, mke wangu. Mama Kevin aliyafumbua macho yake mara baada ya sauti ile ambayo ilikuwa inaita jina lake sambamba na kutikiswa tikiswa hivi. Ndipo alipokutana na mumewe ambaye huyo, yani unalala kama umekufa jamani. Kulala gani huko sasa? Mr. Medad alilaumu vile na huku alikuwa anamtazama mke wake Mama Kevin ambaye huyo alikuwa anajiinua kiuchovu kabisa pale kitandani. Vipi, kwani unaumwa? Mama Kevin alitikisa kichwa chake kukataa kwamba alikuwa haumwi, na huku alikuwa anajisawazisha vyema kanga katika mwili wake. Saa ngapi kwani? Saa 1 hii inaelekea na robo hii sasa hivi. Saa 1? Mbona hukuniamsha mapema jamani? Nikuamshe mara ngapi sasa mke wangu? Nimepambana kweli kweli lakini wapi? Kwa hivyo wewe ndio ushajiandaa tayari? Ndio. Na ndio naondoka sasa hivi hivi. Haya bwana mume wangu, basi kazi njema. Mr. Medad alimsogelea mke wake na kisha kumwachia busu shavuni. Bye. Alizungumza vile na kisha aliondoka zake. Mama Kevin naye akajizoazoa pale kitandani kuelekea bafuni. Mr. Medad mara baada ya kutoka chumbani kwake akasimama katika chumba cha kijana wake na kuanza kuita. Kevin, Kevin, aliita vile na huku alikuwa anaugonga gonga mlango. Naam baba, aliitika vile Kevin na huku alikuwa anasikika kama alikuwa anajinyosha hivi. Vipi, bado umelala? Ndio nimeamka hapa sasa hivi baba. Okay, vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri dadi, si jambo. Okay, hakuna shida yote si ndio? Ndio baba. Pesa za matumizi bado unazo? Ndio baba. Basi sawa, mimi naondoka, tutaonana baadaye. Sawa baba. Mr. Medad akazipiga hatua kuondoka zake. Katu hakujua kabisa kwamba hivyo ndivyo alivyokuwa akimwaga kijana wake kwa mara ya mwisho kabisa. Hakujua kabisa kwamba malaika mtoa roho alikuwa tayari ametinga ndani ya nyumba hiyo akiwa anazisubiri dakika na sekunde pamoja na saa tu ambayo alikuwa amepangiwa kuiondoa roho ya Kevin. Laiti kama angekuwa analijua hilo, sijui hata kama angeruhusu kunyanyua hata hatua moja kutoka ndani ya nyumba hiyo. Hakujua kabisa Mr. Medad. Kevin mwenyewe alikuwa anafurahia fursa hiyo ya babake kuondoka, naye maskini hakujua kabisa kwamba anakifurahia kifo chake mwenyewe. Alijua kabisa kwamba mama yake atakuwa bado yuko chumbani kwake, maana alikuwa ameamka muda mrefu tu uliopita na alikuwa anasikilizia tu viatu vya mama yake, lakini katu hakuwa amevisikia. Hilo lilimwaminisha kwamba mama yake bado alikuwa ndani humo humo. Alijiondoa kitandani alipokuwa ameulaza mwili wake na kuzipiga hatua kuzifuata nguo zake, akazifikia na kisha kuzirejesha katika mwili wake uliokuwa mtupu kabisa. Aliuelekea mlango na kisha kuufungua mara baada ya kuufikia. Akajitokeza kwenye korido, lakini kabla hajafikiria kuelekea upande wa kilichopo chumba cha wazazi wake, alifikiria kuelekea upande wa sebuleni kujihakikisha kama babake alikuwa ameondoka kweli. Akazipiga hatua za haraka haraka kuelekea sebuleni. Dakika chache baadaye alikuwa ameshafika. Akasimama katika dirisha na kuangaza upande wa getini mwa nyumba hiyo na kufunua pazia. Akaweka uso wake dirishani na kisha kuangaza nje.
Akaliona gari la baba yake likiwa linamalizikia kutoka ndani humo na huku geti lilikuwa wazi. Mara baada ya dakika chache gari hilo kufika nje, akamwona babake akiwa anarejea tena ndani na kulifunga geti hilo, na kisha alitoka ndani kupitia geti dogo. Baada ya muungurumo wa gari ikikanyagwa mafuta ndio uliofuatiwa katika masikio yake, Kevin aliachia tabasamu sambamba na kuachia pazia lile pale dirishani. Akajiondoa dirishani hapo na huku alikuwa anatembea kwa mwendo wa haraka haraka kuelekea upande wa vyumbani. Muda mfupi baadaye alikuwa ameshasimama katika mlango wa kuingilia katika chumba cha wazazi wake. Alisimama mlangoni pale na huku alikuwa anajiuliza kitu. Mwisho wa siku alionekana akiwa anazichojua nguo zake kutokea katika mwili wake na kuziacha pale mlangoni. Alikuwa ni mtupu kama alivyozaliwa, akakikamata kitasa cha akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Kevin alikikamata kitasa cha mlango huo na kisha akakibinya na kusukuma mlango. Alizama ndani. Mama Kevin aliyokuwa ameinama akiyaelekezea makalio yake mlangoni huko, wakati akiwa anaipaka miguu yake mafuta, na huku alikuwa ni mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Akajiinua upesi mara baada ya uso wake kumwona mtu aliyekuwa ameingia chumbani humo. We Kevin wewe. Mama Kevin alizungumza pale kwa make na huku alikuwa na waikanga ambayo iliyopo kitandani na kuufunika mwili wake kwa mbele. Kevin aliyokuwa na unesesha nesesha mjeredi wake uliokuwa umekakamaa kwa hisia kali, alizidi kuzipiga hatua na huku alikuwa anamsogelea tu mama yake pale chumbani. Kevin, usinisogelee nakwambia. Usinisogelee kabisa. Mama Kevin alibwatuka vile na huku alikuwa anajaribu kumtishia kumchoma na kitana. Hilo wala halikumtisha kabisa Kevin. Ndio kwanza Kevin alikuwa anaongeza tabasamu zaidi sambamba na kumsogelea mama yake huyo. Mama Kevin alikuwa anarudi nyuma. Akarudi, lakini hatimaye aligota kwenye kabati la nguo. Hakuwa tena na pa kwenda zaidi ya kubaki amesimama tu akiwa anamtazama mwanae kwa mshangao ambaye huyo alikuwa anazidi kumsogelea tu. Kevin alimfikia mama yake na kisha kumbananiza pale ukutani. Japo mama yake alikuwa anajitahidi sana kumzuia Kevin asimguse katika mwili wake, lakini mwanaume ni mwanaume tu. Alimzidi nguvu mama yake. Kevin, unataka kufanya kitu gani mwanangu? Lakini kumbuka kwamba mimi ni mama yako. Utapata laana we mtoto wewe. Laana ya mama yako ni nzito sana Kevin. Mama Kevin alizungumza vile kwa sauti ya juu iliyokuwa imebeba hisia za kilio pamoja na ukali. Hilo wala halikumzuia kabisa Kevin kufanya kile ambacho alikuwa amekiamua. Akahangaika kuiondoa ile kanga ambayo mama yake alikuwa ameishikilia kuustiri mwili wake, na hatimaye alifanikiwa. Akaitupa chini na kumwacha mama yake akiwa ni mtupu kabisa kama alivyokuwa yeye pia. Mama Kevin ambaye alizidiwa nguvu na Kevin alibaki tu akiwa anapiga kelele na huko machozi yakimtoka. Hakika Kevin alikuwa ameamua siku ile. Akamzoa mama yake huyo na kumtupia kitandani, akamlaza chali kinguvu na kisha kumpindia miguu yake karibu kabisa na kichwa chake na kuzuia na mabega yake. Mama Kevin alijaribu sana kuziziba sehemu zake za siri ili mwanae huyu aliyekuwa anaonekana amedhamiria kufanya uchafu huu asifanikiwe kabisa, lakini alishindwa. Kevin huku akiwa anatiririkwa na jasho alifanikiwa kumwingilia kimabavu mama yake mzazi. Mama Kevin alibaki ametulia tu, nguvu zikiwa zimemuisha kabisa. Machozi pekee ndiyo aliyokuwa anamtoka mama Kevin. Kevin alikuwa anaendelea tu kujipinda huku akiwa anafurahia kurudi kule ambako mama yake alikuwa amemtoa. Mama Kevin kule nje ya pazia alikuwa analia kweli kweli na huku alikuwa anahisi fedheha mbele ya mganga, lakini hakuwa na namna. Ikabidi atulie tu na kuendelea kutazama kama ambavyo mganga alikuwa anataka. Akajikaza kuendelea kutazama na huko baadhi ya vitendo alikuwa anajaribu kutazama pembeni kuviepuka, maana vilikuwa ni vya aibu kweli kweli. Ndani ya lile pazia kulipokuwa kunaendelea tukio hilo alilokuwa anaendelea kuonyeshwa mama Kevin, tayari Kevin alikuwa ameshamaliza kupata kile ambacho alikuwa anahitaji. Aisee, ili najuta ni kwa nini sikuwa nimekufahamu mapema. Hakika wewe ni mtambala, na kweli nitakupenda na kukupenda milele. Nipo tayari kukuona hata leo ukiniambia kwamba unaachika na baba. Kevin alizungumza vile maneno hayo na huku alikuwa anamalizia na busu la mdomoni kwa mama yake ambaye alikuwa ameganda tu kwa mshtuko asijue kabisa afanye kitu gani. Kevin mara baada ya busu hilo pamoja na maneno hayo akajiondoa pale kitandani na kisha kusimama. Alisimama akiwa anamtazama tu mama yake huyo ambaye alikuwa amenyoosha miguu yake na kuganda asifanye lolote mithili ya mtu aliyekuwa amekata moto hivi. Aisee, mtoto mkali sana wewe. Cheki mbunje hiyo. Ngoja nibusu kwanza. Mara baada ya kuzungumza hivyo akajinamisha karibu na mama yake huyo aliyekuwa amelala chali pale kitandani. Alipeleka mdomo wake katikati ya sehemu ya mapaja mawili ya mama yake na kuachia busu. Akajiondoa mara baada ya busu hilo na kisha akazipiga hatua kuelekea mlango, wakati mjeredi wake walikuwa wanakaribia kuzima mara baada ya kushusha mzigo.
Aliufikia mlango na kisha kuufunga, naye akawa anatoka. Pale kitandani mama Kevin alijiinua na kisha kuketi kitako, na huku alikuwa analia kwa hisia kweli kweli. Mungu, ni kwa nini lakini? Kwa nini umenifanya niaibike kiasi hiki baba? Yaani mimi leo ni wa kuingiliwa na mwanangu Kevin, mtoto ambaye nilimweka tumboni mwangu mwenyewe kwa miezi 9 na kumzaa kwa uchungu baba. Lakini bado haitoshi. Nikamlea kwenye mikono yangu hii na kumnyonyesha kwa matiti yangu haya haya. Leo hii ndio fadhila ambazo nalipwa hizi baba. Mungu wangu. Alikuwa anashindwa hata kumalizia kuzungumza kile ambacho alikuwa anatarajia kuzungumza. Akajikuta akiwa analia kwa uchungu zaidi. Alilia mpaka akalia tena, lakini bado kilio kilikuwa hakijaisha kabisa. Mara ghafla akajikuta akiwa anaupata ujasiri wa ajabu. Akajinyanyua kutokea pale kitandani na kisha kusimama. Akaitua miguu yake sakafuni na kisha kuokota kanga yake na kuusitiri mwili wake. Akaielekea drawer ambayo ilikuwa chini ya dressing table. Akachuchuma mara baada ya kuifikia. Akaifungua na kisha kuanza kupekua pekua ndani yake. Sekunde chache baadaye alichomoka na pisto ama mguu wa kuku kama wengi wanavyopenda kuita. Na kwa kuwa tayari mumewe aliyekuwa na miliki bastora hiyo alikuwa ameshamfundisha namna gani ya kutumia, hakuwa na shaka nayo kabisa. Aliikamatia vizuri mkononi mwake na kisha kujinyanyua kwa hasira. Akazipiga hatua na kuondoka ndani ya chumba hicho. Akafanikiwa kutokea koridoni na kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea mlango wa chumba cha kijana wake Kevin. Aliufikia mlango ule, akasimama mlangoni pale. Siwezi kuibeba aibu kama hii mimi, alijisemea vile mama Kevin, na huku alikuwa anaufungua mlango kwa nguvu wa mwanae bila kuuliza. Alipofika tu chumbani humo, alianza kummiminia risasi Kevin ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti. Zilikuwa ni risasi mbili, moja alitoa kichwani na nyingine ikatoa kifuani upande wa moyo. Kevin hata hakupata muda wa kupiga kelele. Moja kwa moja alianguka chini kama gunia la mahindi, na huku damu pekee zilikuwa zinamchuruzika kama maji na kusambaa pale sakafuni. Mama Kevin japo alikuwa amedhamiria kuua huko, lakini hakuwa amejiandaa. Akajikuta akiwa anapeleka mikono yake kichwani mwake na huku alikuwa anaitupa ile pisto chini. Na wakati ule pia alikuwa anamtazama mwanaye wakati akiwa anatupa tupa mikono yake kama kuku aliyokuwa anachinjwa hivi. Hatimaye Kevin alitulia tuli pale pale. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea. Mimi naitwa Felix.